Inaitwa New Dimension College. Eh.
Ah, karibu sana, karibu, karibu, karibu. How are you?
I am fine, and you?
I'm also very fine.
Eh, ndio wewe ndio sasa CEO.
I'm the CEO, the New Dimension College.
Ehe, New Dimension College. Ehe.
It's the New Dimension College.
It's there. Eh. Kwa hivyo nafanya makosa sana.
The new article the.
Kwa hivyo ni makosa sana nikisema tu New Dimension.
Kama makosa sana.
Lazima niweke the.
Weka the New Dimension College.
Nimefurahi kukuona.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana Madam Cynthia.
Asante sana. Ehe. Asante sana. Eh.
Hapa ndio New Dimension College.
College, ehe.
Ndio tuko na masomo mingi sana na umekuja ile wakati mzuri ile inatakikana.
Eh. Mingi, ehe. Ile ambayo inatakikana. Yes.
Saa hii ndio tunafanya mitihani yetu ya kufunga mwaka.
Mitihani. Aha. Yes, na kabla tujaendelea kwanza, maanake hata sijamwambia yule mtazamaji wa YouTube channel yangu ambayo una subscribe kwanza, Cynthia Anyango into brackets Cynthy Cynthy.
Eh, eh.
Hiyo ndio YouTube channel yangu hapo. Niko naye Madam Ann Mburu wa New Dimension, wa the New, hey, ni nini?
The New
The New Dimension College.
Dimension College. Yeah.
Tuelezee kidogo Madam Ann Mburu kuhusiana na The New Dimension College.
The New Dimension College, mtazamaji mwenzangu, kama vile nimekuambia, The New Dimension College ni shule ya kipekee, ni a TVET institution.
Yes. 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 Yeah, TVET, eh?
TVET, we are TVET registered and accredited.
Ehe. Wow. Ehe. Yes.
Kwa hivyo tuko hapa Harare.
Na unajua nimesikia serikali pia ikiencourage sana kuhusiana na mambo na TVET, sio?
TVET ndio the way to go.
Ehe. Tugo, ehe.
Sub TVET tunafanya what we call the hands on, hands on.
Ehe. Hii mikono yako.
Kazi ya mikono yako.
Hakuna kitu mzuri kama mikono yako.
Mikono yako hapa ndio unakuja unapata ile kitu unataka kufanya, kama kutengeneza simu, kutengeneza kompyuta, nywele kama hii nimetengenezwa na wanafunzi wangu.
Eh. Ehe. Yeah. Ehe. Yes. Nywele nzuri kama hizi. Unaona wanafunzi wako ndio wametengeneza vizuri.
Wanafunzi wangu ndio wamenitengeneza, wale wapishi, simu, wale wa kutengeneza kahawa, hata kahawa.
Hey, wale wapishi, wale wa kutengeneza simu. We, ehe. Yes, au, ha? Hata kahawa. Unajua unaenda kwa mkahawa, unaona chai imeandikwa Cynthia ama imewekwa love.
Cynthia, nitakuja imewekwa lao hiyo kahawa.
Ah, unashangaa.
Wache kwenda kule unaitisha cappuccino, unasikia ni elfu na unakuja hapa tunakufundisha kutengeneza hiyo cappuccino.
Ah, ah, eh? Eh, jinsi ya kutengeneza. Ambayo inachukua labda muda gani hiyo cappuccino?
2 weeks, 2 weeks umefaulu cappuccino, coffee latte, espresso, unasikia hizo zote ni hapa New Dimension College, hakuna mahali pengine.
Peke yake na ushafaulu. Wow. Ha? Ehe. Wewe. Okay. The college. Sasa hebu tuelezee kidogo kuhusu the New Dimension College. Ulianza mwaka gani, sasa iko na kama muda gani hivi?
Tulianza 2016,
Ah, iko na almost 10 years, eh?
almost 10 years hapo ndio tunaenda, na tumeweza kufundisha wanafunzi zaidi ya 2,000.
Yes, eh. Yes. Hey, congratulations mama bana.
Asante, asante.
Eh, eh.
Na mitihani yetu sio kusema ati sababu uko hapa New Dimension, wa ile inafanywa na other public institutions, tunafanya mtihani moja ambayo inakuwa examined by KNEC.
Yani, eh. Institutions, eh. Oh, yes, nakupata. Yannick. Yeah. Like, ah.
Kwa hivyo hapa The New Dimension College, advantage ya kuja hapa kwetu, unasoma kwa muda mfupi na unamaliza haraka na unalipa pole pole.
Uh-huh. College, uh-huh. Yes. Mrefu mfupi, eh. Yes. Pole pole. Unajua siku hizi uchumi bwana ni mbaya. Kwa hivyo lazima watu walipe pole pole.
Ndio, ndio. Yeah.
Ehe. Hiyo ni vizuri sana.